Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakukaribisha sana katika channel hii. Na kuomba subscribe ukiwa mara ya kwanza kutembelea channel hii kuendelea kujifunza na kupata mambo mengi. Leo nimewaletea nguvu ya mshumaa mwekundu katika kumvuta mpenzi kama upepo. Leo nimewaletea nguvu ya mshumaa mwekundu kumrudisha, kumvuta mpenzi aliondoka kaenda mbali, unataka kumvuta aje haraka, tumia mshumaa wa rangi nyekundu. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe msafi, umeshakoga vizuri, umekuwa na udhu, unatakiwa kuandaa karatasi yako nyeupe na mishumaa yako saba. Tafuta mishumaa yako mekundu saba ukiwa na pini ama unaweza ukatafuta sindano. Unachotakiwa kufanya, utaandika jina la yule ambaye unamvuta, unayemuita, amekwenda mbali, ameondoka, ikiwa ni mkeo ama mpenzi wako yoyote unataka kumrudisha. Basi unachotakiwa kufanya, utaandika majina yake kwa kutumia pini ama kwa kutumia sindano katika mshumaa. Andika majina yake, kama anaitwa Zuena, mama yake anaitwa Amina, basi andika Zuena Amina. Kisha baada hapo utaichukua ile sindano utaichoma katika mshumaa wako pale juu. Hakisha unapochoma weka manuizi ya kuchoma moyo wa fulani. Kwa hiyo unaposema mimi fulani nataka kuchoma moyo wa fulani, kokote alipo huko, basi moyo wake ukose amani, akose raha, asile, asilale, asinywe, aje hima hima kwangu mimi fulani. Baada ya kufanya hivyo na umeshaandaa na karatasi zako nyeupe, utaandika majina yake huyo mkusudiwa mara saba katika karatasi nyeupe. Kisha utaweka manuizo unayoyataka wewe. Baada hapo utaweka kila mshumaa kwenye karatasi hizo nyeupe zikiwa saba na manuizo yake. Baada hapo utawasha mishumaa yako. Unapowasha weka manuizi, utasema mimi fulani nauwasha moyo wa fulani. Huu mshumaa ni moyo wa fulani, kwa hiyo nauwasha moyo wake kwa alipo huko, basi alipuke, akose amani, akose raha, akose furaha, akose kufanya chochote. Ikiwa ana nauli basi akope aje kwangu haraka. Baada ya kufanya hivyo utachukua buhuri zako kali, utachukua chumvi ya mawe, utachukua mlipo, utachukua panganati, utachukua mwita. Kisha unachukua mlipo. Huu ndio mlipo jamani, huu mlipo ikiwa mji huu ndio mlipo. Utachukua mwita, huu ndio mwita huu. Utachukua mwita, utafuta na chumvi ya mawe, utafuta na chumvi ya mawe, utafuta na ubani wako mzuri huu hapa. Tafuta ubani wako mzuri huu wa mahaba, ubani wa mahaba. Baada hapo basi utachanganya buhuri zako hizo kwa pamoja. Utakuwa unasoma utasoma Suratul Muzammiru mara 21. Kila utakapofika mara saba basi utaweka manuizi kwa kuchoma buhuri hizo kwamba naulipua moyo wa fulani, nataka arejeshe upendo kwangu mimi fulani, asile, asilale, asifanye chochote, mawazo yake na akili yake yote basi yawe kwangu mimi fulani. Ndugu yangu nakwambia, haitochukua muda, haitochukua muda, haitochukua masaa 24, basi mtu huyo atakuwa amesharudi kwako. Unapofanya fanya kwa kuamini, usifanye kwa kujaribu. Ndugu yangu usifanye kwa kujaribu. Hii njia ni mujarrab. Njia hii ni mujarrab. Ukitaka kufanya vizuri basi angalia yale masaa ya mushtara, masaa ya kuvuta. Mushtara ni masaa ya kuvuta, kuweza kuvuta mtu aliye mbali, basi tumia masaa mazuri ya masaa ya mushtara. Ndugu yangu, ikiwa una tatizo, una shida yote, unahitaji tiba, unahitaji dawa, uko Kenya, uko Uganda, uko Rwanda, uko Burundi, uko Kongo, uko Uingereza, uko Marekani, uko Malaysia, uko China, kokote uliko, basi wasiliana nami Dr. Sebuse ama ndugu yangu Bwana Kiza Lazo kuweza kupata huduma na dawa kokote ulipo. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.